Mashabiki wa soka nchini Tanzania wameshaanza kujiuliza maswali mazito. Je, bingwa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ameanza kuonekana mapema, hali inayozidi kuwa moto baada ya klabu ya Simba kuendelea kutetemesha wapinzani wao kwa kiwango cha juu na matokeo mazuri yanayowapa matumaini makubwa ya kurejesha taji la ubingwa msimu huu. Katika mchezo wa jana dhidi ya JKT Tanzania, Simba walionyesha ubabe wa ukweli baada ya Soa kufunga bao muhimu alilowapa alama tatu za thamani na kuendeleza rekodi yao ya kutopoteza wala kutoka sare tangu msimu uanze. Hadi sasa Simba ndiyo timu pekee kubwa ambayo haijawahi kupoteza pointi hata moja kutokana na sare, jambo linaloonyesha uimara wa kikosi chao chini ya benchi la ufundi linaloongozwa kwa nidhamu kubwa. Kwa upande mwingine, wapinzani wao wakubwa Yanga tayari wamepoteza pointi baada ya kutoka sare dhidi ya Mbeya City, huku Singida Black Stars nao wakilazimishwa sare na Pamba Jiji. Timu nyingine kubwa kama Azam pia wameshuhudiwa wakipoteza pointi hii baada ya kutoka sare na Namungo FC. Hii inawafanya Simba kuendelea kuonyesha mbio za ubingwa kwa kasi na kuonyesha dhamira ya wazi ya kurejesha taji lao lililopotea kwa muda mrefu. Wachambuzi wengi wa soka wanasema bado ni mapema kutoa hitimisho, lakini wapo wanaoamini Simba wameanza kuonyesha dalili za ubingwa kutokana na udhabiti, nidhamu na ubora wa wachezaji wao waliopo kwenye kiwango cha juu sasa. Swali kubwa kwa sasa kwa mashabiki ni moja tu. Je, mnyama ataendelea kuchanja mbuga hadi mwisho au atadondoka njiani kama ilivyokuwa msimu uliopita? Muda ndio utakaotoa majibu. Lakini kwa sasa moto wa Simba ni wa kuotea mbali. Bana, dondosha comment yako hapo chini, muhimu sana. Mimi naitwa Mr. Baro, the King of all black men underscore the world wide one, that's my name. Lakini pia ukisubscribe channel yetu ukabonyeza alama kengele utakometisha zaidi. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kama TikTok, Instagram, Facebook na penginepo pale tunatumia jina la Varado Online TV. Lakini pia unaweza kunifollow mimi kwa jina la Mr. Baro kupitia TikTok, mitandao yote ya kijamii natumia hilo jina la Mr. Baro. Utakometisha sana zaidi.